The playlist.
Tambwe.
That's my name, yo, boys and girls, ladies and gentlemen, back again kwenye show la Kibabe The Playlist. Mimi ni king of interviews, the MVP, half man, half amazing, Lil Ommy, nipo na Army Girl.
Yule girl.
Yes, we told leo tunapiga mastori kibao na the fine boy right here, Nedy Music. Ni aje?
Bana, poa sana.
Kizazi.
Fresh kabisa.
Karibu tena mzee. Feels good to see you.
Mi pia.
Karibu sana home, yeah.
Asante sana.
So first of all, kabla tujaenda kuisikiliza kolabo yako na Jux, tupige story mbili tatu hivi. Last time ulipokuja hapa, ulikuja kuitambulisha kolabo yako na Singah wa Nigeria na Karino actually ndio ilikuwa imetoka.
Yeah.
By the way, nikisikiliza Karino na hii ngoma yako Kinomanoma umefanya na Jux, sound kama ina ulatino fulani hivi, sio yani ni sound fulani tofauti na vile ambavyo Nedy ilivyokuwa kisound before. Nini ambacho kilikuinspire mpaka ukaja na sound kama hii? Movie nyingi sana au?
Well, hapana, kwa sababu Karino nafikiri nimeshaweza kuizungumzia before. Lakini Kinomanoma haina ulatino mwingi kwanza kabisa, alafu kichwani mwangu mwenyewe hata kipindi naiandaa sikuwazaga kuiweka ulatino kwa sababu niliamini kwamba tayari kuna wimbo ambao nimeshaufanya umeshatoka, una ladha za Kilatino, lakini hii inayofuata iwe na ladha tofauti pia, kwa sababu mimi ni mtu ambaye anatakiwa kudeliver vitu tofauti tofauti. So hii labda neno moja tu, Secreto de Amor, ndio neno pekee ambalo limetumika humu, na yote ni kupata ladha tu za utofauti, kuileta kazi katika mfumo mwingine pia, ukiachana na haya maneno yanatumika labda kama nini, maneno ambayo yanatumika kwenye nyimbo nyingi za Tanzania na unayaona kabisa yanajirudia mara nyingi sana kwenye nyimbo.
Yes. Yani kuna touches fulani zipo. Oh yeah.
So najaribu na mimi kutoka kule ili kazi yangu inapotoka isifananishwe, labda kuna neno lilitumika amelitumia mtu fulani, lakini liwe alianza kulitumia Nedy, labda wao wamefuata na wamependa the way Nedy anazifanya kazi zake kwa muundo huo.
I like that.
Yeah.
Baada ya kuwa umefanya hii collab yako na Singah ya Karino, so far imekubadilisha nini?
Vingi sana, kwa sababu naweza kusema namshukuru Mungu na kushukuru mashabiki kwa sababu nowadays nimekuwa napokea text na simu tofauti tofauti kutokea Nigeria, nikiwa namaanisha kwamba wameshamrecognize Nedy, yani sasa hivi kwa uvizuri zaidi, kwa sababu Karino ni wimbo ambao unachezwa kwenye radio za kule ambazo huku hatuzisikii kabisa, yani kule tu zenyewe zinacheza. Sasa ukiona hadi msanii kutokea sehemu fulani unapata nafasi ya kuchezwa wimbo wako sehemu fulani.
Niliona Sound City pia.
Yeah, Sound City na mpaka leo wanaendelea, lakini hadi zile radio zao ambazo I don't know if kama niko sahihi nikisema ni local radio za kule,
Yeah, za pale.
Yeah.
za pale ambazo hazisikiki nje na ile sehemu ya ni zinapiga huo wimbo. So ni kitu kikubwa sana kwangu, alafu naona ni hatua moja kubwa ambayo nimeweza kuipiga.
Oh yeah. Kila collab unajua msanii anapokuwa anafanya, again kama muziki ni biashara, kunakuwa kuna target, kunakuwa kuna lengo fulani unaliweka. Wewe umefikia hayo malengo?
Malengo yameweza kufika na bado yanaendelea kufika kwa sababu ni wimbo ambao utaishi kwa muda mrefu. So sio tu eti nikifika sehemu fulani niseme kwamba itakuwa ni mwisho, bali ni wimbo ambao utaweza kukaa leo, kesho na kuendelea. So malengo yanazidi kuja na yataendelea kuja, nikiwa na maana kwamba nazidi kupiga hatua, namshukuru Mungu kutoka sehemu fulani kwenda sehemu fulani.
Oh yeah.
Watu wa sehemu fulani kumfahamu Nedy kupitia wimbo huu huu ambao nimefanya na Singah. Watu wa sehemu fulani kupenda the way Nedy anaimba, hata nyimbo zake zingine ambazo ametoa hajashirikiana na msanii wa nje. So ni kitu kikubwa sana.
Yeah. Siku 5 zimepita kwenye akaunti yako ya Instagram ulipost picha ya marehemu Bi Kidude na alikuwa amefunga kitambaa kama ambavyo alikuwa anafunga pack, ile bandana fulani hivi nyeusi ya kizazi sana.
Yeah.
Na ukaandika kwamba Kidude upo mioyoni. Umemsikia jina lake ukiwa na umri gani? Nadhani unamuuliza Shabik kwa maana amemsikia Bi Kidude akiwa na umri gani.
Yeah.
Kitu gani kwanza kilikuja, feeling gani, hisia gani mpaka ukaamua kuitundika picha ya marehemu Bi Kidude?
Mi sio mara moja kuweza kumposti Bi Kidude, ni hii kama mara ya tatu. Unajua sometimes nikikaaga nikifikiriaga vitu ambavyo vimeweza kufanyika zamani na zamani, kuna muda inakufika unatamani hata ungelikuwepo hizo enzi ukajifunza baadhi ya vitu fulani ambavyo vipo, na Ukifuatilia kwa vizuri historia ya Bi Kidude, unaona kabisa kuna vitu ambavyo kama ni msanii ambaye unaupenda mziki na unapenda kutoka sehemu fulani kwenda sehemu nyingine kwa utofauti wako, unatamani hata ungepata nafasi ya kukutana na yule bibi, ukakaa naye chini ukamuuliza maswali ambayo wewe unahisi ni sawa, atakujibu, atakujenga kwa namna moja ama nyingine. So hisia zangu zinakuja na kusema kwamba natamani angelikuwa hai leo hii Nedy ambaye amesimama hapa, ningepata nafasi ya kukaa naye hata kwa lisaa tu. Kuna baadhi ya maswali yangu ningeweza kumuuliza kulingana na mziki wa zamani, anavyoona sasa hivi, kipi ni kizuri, kipi sio kizuri, kwa njia gani kinaweza kuwa kizuri, kwa njia gani kinaweza kuathiri pia. Natamani sana. Yani hilo ni jambo ambalo nalitamani sana.
Oh yeah. Yeah. Hapa pia uliuliza mashabiki zako kwamba wewe umemsikia ukiwa na umri gani? Wewe umemsikia ukiwa na umri gani?
Mdogo sana nyumbani kabisa hiyo. Ni jina ambalo lilikuwa sasa yani unalisikia tu kila wakati. Yeah, mimi nimemsikia zamani sana.
Oh yeah.
Yeah.
Kizazi kabisa.
Stori za kitaa zinasema kwamba Karino ni moja kati ya ngoma kali sana na ni kolabo ya kwanza ya kimataifa ya Nedy Music.
Yeah.
Lakini haujaipa ile support ya nguvu kubwa sana ya kuipush kwa sababu ndani ya miezi miwili tu kapandishiwa mwenzie. Na stori za kitaa zinasema pia kwamba page ya Nedy imekuwa haizungumzi zaidi kuhusu Karino zaidi ya photoshoot nyingi sana kwenye page yako.
Oh, well,
So haujaipa nguvu kubwa sana kwenye kuisupport hiyo ngoma, kuipush.
kiukweli nimeipa nguvu ya kutosha kwa sababu ndani ya siku 2 wimbo ulipotoka, TV zote za nje ambazo zinadili na muziki wa Afrika ziliplay wimbo wa Karino. Ukiachana na TV, redio nyingi za nje, maana za ndani najua napata support ya kutosha, sio uongo.
Oh, yeah.
So unaona kabisa ni jinsi gani wimbo uliekewa malengo kwamba utatoka sehemu fulani utapika sehemu fulani na kuhakikisha kwamba ile nafasi imeweza kufika. Karino nimeipush zaidi ya unavyofikiria na nimeisupport vyema, lakini labda watu wanashindwa kuelewa kwamba mimi nikiposti zile video za watu wanaimba, wanacheza, ikifika muda fulani huwa nazifuta kulingana na sometimes sitaki shabiki ambaye ni mpya leo akaanza kuona maclip na nini akashindwa kunifuatilia mpaka zile maisha ya Nedy ya mwanzo anaanza. So huwa na tunazipunguza, lakini still inabaki kuwa pale pale. Na hata kama utaweza kupata nafasi ya kupita kwenye Instagram yangu, utaona the way nimeipromote Karino na vile ambavyo vilivyokuwepo ni vya kipekee. Utakutana na cover za Sound City, Trace Africa, Trace Niger, sio unanielewa, na sehemu zingine tofauti tofauti.
Oh, yeah.
So nimepromote zaidi na bado inaendelezeka kwa sababu panapo majaliwa inshallah mimi napanga, lakini Mungu anapanga pia. Naweza nikashuka na Singa Tanzania.
Okay,
Yeah.
Oh yeah.
nice.
Kizazi sana.
Sawa. Nedy Music this time pia kaingia kwenye tuzo kubwa za muziki duniani.
Yeah.
Umeingia kwenye Afrima, umeingia kwenye Star QT, lakini this time hakujaona ile promo kubwa zaidi kama ambavyo ilikuwa mwanzoni. Labda tayari tushakuwa na uzoefu ule, ndio maana hatuogopi sana kwenye kupush pia watu waweze kusupport na kuvote.
Okay. Mimi naamini mashabiki wananisupport na kunipenda. Na pale ambapo naipata nafasi namshukuru Mungu. Kwa sababu tuzo ni kitu kikubwa, kwa sababu msanii anajengwa ama anapiga hatua kulingana na vitu kama hivi. Na kama unaipata nafasi ni lazima uithamini, kwa sababu tuko wasanii wengi, kwa nini uchaguliwe wewe? Tuko watu wengi ambao tunafanya vizuri, kwa nini uchukuliwe wewe? So unapoipata nafasi ile ni umshukuru Mungu na kuithamini. Nimeweza kupost, lakini zilikuja tuzo kipindi ambacho tayari nimeshaanza maprocess ya hii kazi, na sikupenda kuyachanganya makorokoro, nikajikuta kwamba nafanya vitu alafu kama sijajiweka sawa. Na ukumbuke akaunti ya Nedy ni moja, haiwezi kufanya mavitu mengi, ila itaanza hichi, itafata hichi. Hata tukiangalia maneno ya wazee wa zamani kwamba anza moja maliza, fata jingine. Ukiyataka mawili utayakosa yote kwa mpigo.
Yote.
Oh yeah.
Utajishangaa huku umekosa, huku umekosa, lakini still watu wananivotia na team inahakikisha kwamba watu wanavote, inapromotiwa tuzo.
Yeah.
Kuna Nedy Music News ambayo ina deal na mambo ya kuambia watu waweze kuvote.
Oh, yeah.
Lakini mi pia Kipindi hichi kinaendelea pia na promotion kwa sababu muda tunao na naamini mashabiki wanaendelea kuvote kwa nguvu kuhakikisha kwamba tuzo inakuja nyumbani.
Yeah.
So far hii inaongea nini kwenye game yako? Kuwa nominated kwa mara ya pili tena kwenye tuzo kubwa kama hizo.
Mara ya tatu.
Mara ya tatu actually, yeah.
Yeah.
Tuzo mbili sasa hivi.
Naweza kusema namshukuru Mungu kwa sababu sio uwezo wangu ama sio tu kwamba eti ndo naimba sana, ndo nafanya kwa nguvu sana kuhakikisha na push, lakini Mungu pekee, mashabiki ambao wananisupport hawaniachi kwa kasoro zozote zile ambazo labda nakuwa nazo, kwa ubaya wowote ule ambao labda naufanya mi sijui, lakini wanaendelea kunisupport, wanahakikisha kwamba nafika sehemu fulani, watu wa hiyo sehemu wana recognize jina la Nedy, anaweza kuwekwa sehemu fulani.
Yeah.
So ni hatua kubwa ambao kila mmoja anatamani hatua hiyo.
Yeah, hapo hapo kwenye tuzo kuna picha uliishare Agosti 26 kwenye akaunti yako ya Instagram kama unashikana mkono hivi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli JPM. Kuna maneno ukamwambia kwamba kijana wako kuna tuzo za nje ya nchi na wania, alafu hapa yani katika caption yako sasa wewe ndio unamwambia hivyo Mheshimiwa Rais, na Mheshimiwa Rais kwa caption yako again akakwambia hongera sana kijana wangu, Mungu akubariki, uje nazo nyumbani. Haya ni maneno ambayo Mheshimiwa Rais alikwambia kweli au ni caption tu ile?
Ni caption kwa sababu ni furaha ya pekee jamani. Kama unaweza kukumbuka niliposhinda Afrima niliweza kufika sehemu nyingi, na naamini kwamba haukuwa ushindi wa Nedy bali ulikuwa ni ushindi wa Tanzania.
Most definitely.
Na sio tu Nedy, hata yoyote ambaye atashinda tuzo nje ya nchi ni unakuwa ni ushindi wa Tanzania.
Yeah.
Maana naweza kuwa naongea sana nikaona na huyu na kituzo chake kimoja tu ana maneno mengi. Hapana, naamini kwamba yoyote yule ambaye anashinda ushindi ni unakuwa wa Tanzania. LilOmmy atapokuja na zile tuzo tatu hapa ni ushindi wa Tanzania.
Most definitely.
Yeah.
Yeah, true.
So hiyo ilitokana na ile furaha na kujiona kwamba leo hii hadi nachaguliwa kwenye tuzo tofauti mbili kwa muda wa mwaka wa tatu huu tena, unajua ni kitu kikubwa sana kwangu, na natamani hata mwakani tena ziwe 5, ziwe 6.
Kizazi sana.
Yeah.
Unajichallenge mwenyewe pia.
Afu napenda sana.
Oh yeah.
Na kuna muda natamanigi kama waone kwamba watuchukue hata na Watanzania watutie kategori moja hivi.
Oh yeah.
Yaani kama tushindanishwe. Unajua inatupa nguvu ya kujiona kwamba unajua mimi nikishindanishwa na watu wengine huko, kuna muda naonaga mbona kama anachukua hii. Yaani hamna mbii kitu, ushanielewa.
Yeah.
Lakini nikiwekwa na huku angalau utapata ile challenge natamani yani kiukweli.
Oh yeah. Category fulani hivi.
Yaani tuweke category, tuweke Watanzania hata 6. Umeona watu wa yani ni nzuri, unaona kama wa Nigeria, yani unakuta wanaingizwa sehemu wako 6, wako 4, na sina tamani yani category ambao Nedy Mungu kajali akawepo basi wawekwe na
Yaani mshindano wenyewe kwa wenyewe. Yeah.
Wewe unatamani katika list ya category kama hiyo uwe na wasanii
watu wengine. Msanii yote ambaye anafanya vizuri, siwezi kumsema mmoja, msanii yote ambaye anafanya vizuri, na kwa sababu mimi naamini kwamba kila mmoja ana malengo ya kuvuka mipaka.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo yoyote yule ambaye ana malengo yake, mimi namuombea kwa Mungu mwakani iwe ni nafasi ya kipekee kwake aweze kuingia kwenye hiyo sehemu.
Oh yeah. I like that.
Mimi pia nitakuwa ni mmoja, hata kama mwakani Mungu kajalia sijawekwa katika kategori yoyote, lakini nikimuona mtu nasema, hey, mimi nilianza, wewe umefuata, safi sana, inapendeza.
I like that. Kizazi sana.
Vitu kama hivyo.
Kizazi sana. The idea kwanza ya kuja kufanya collab na Jux ilikuwaje?
Idea ya mimi na Jux nafikiri imepushiwa sana na mashabiki kwanza, kwa sababu mashabiki ndo watu pekee ambao walikuwa kila wakiniona mimi na Jux wana comment kwamba wanataka tufanye project ya pamoja. Lakini pia hata nilipokuwa nikipata wasaa wa kuzungumza na mashabiki zangu kupitia Insta Live labda ama kwenye comment, unakuta next project nikiuliza nifanye na nani, walikuwa wanatamani sana kumuona Juma. So hicho kilipelekea kupush sana mimi kuona kwamba ni wakati sahihi, kwa nini sasa tucheleweshe ikiwa tunaowaimbia ni wao ambao wanahitaji kitu kama hicho.
Yeah.
So ya imepelekea mimi kuandaa project ile, kumtafuta Juma na kuweza kuongea naye aweze kuingiza vocal, tuweze kuangalia kwamba ni kitu ambacho kinaenda.
Yeah.
Lakini pia chemistry zetu tumeangalia kwamba ni watu ambao tunaweza tukafanya kitu kizuri ambacho kikapendwa na kila mmoja.
Wakati mna shoot ilikuwaje? Najua wewe ni mzee wa kuweka sana, Jux naye ni mzee wa kuweka sana. Mabegi ilikuwa kama mangapi hivi?
Ya kawaida tu. Ya kawaida kwa sababu yeye kama kaka alikuwa hataki mimi nikosee sehemu yoyote, lakini hata mimi nilikuwa nikimwangalia kama kuna sehemu, ili mradi kwamba tufanye kitu ambacho Kitapendeza kwa sababu si hatushindani.
Oh yeah, I like that.
Hatuwezi kufanya hayo mambo.
I like that. So powerful.
Kutokana na kile ambacho amekiandika leo Madee kwenye page yake ya Instagram, naamini katika kile ambacho kinaendelea sasa hivi South Africa, ambapo Waafrika kwa Afrika wamekuwa kama wanauana. Madee anasema kwamba sasa hivi amefuta, yani ameziondoa kabisa ngoma zake ambazo amefanya South Africa video zisionekane kabisa hata kwenye channel yake, na amezuia pia vyombo vya habari kama TV na nini visiweze kucheza kabisa hizo ngoma kwa sababu tu ya kile ambacho kinaendelea. So hana haja tena ya kuendelea kupromote kitu ambacho kinaonekana South Africa kutokana na hichi ambacho kinaendelea sasa hivi. Kwako wewe mtazamo wako ukoje? Kwa sababu Nedy pia ni moja kati ya watu ambao kuna baadhi ya video umefanyia South Africa na ni Mwafrika pia, kwenye ile ambalo ameamua kulifanya Madee na kile ambacho kinaendelea South Africa, mtazamo wako ukoje?
Kwanza kabisa naweza kusema ni uamuzi mgumu ambao tumpe hongera. Kwanza kabisa ameonyesha tunaita wanaume, yani ameonyesha kitu ambacho bila kufikiria mashauri ya nani atasema nini, ila mimi mwenyewe mwenye wimbo nimeamua kitu kama hicho. Lakini nilichokifuatilia kwa Madee alichokiandika ni kwamba sound yake ina sound ki South Africa ile Kizulu. Ushanielewa? Mi hakuna wimbo ambao una sound Kizulu. Lakini pia hata anavyosema kwamba anafuta video ni kulingana na yani ule wimbo unavyo sound pamoja na ile video inaashiria kabisa kwamba ana promote SA kama alivyosema kwamba yeye ana promote Africa ni kivutio na sio tu South Africa pekee.
Yeah.
So alivyoona mambo kama yale na sio mazuri, akaona haina haja ya kupromote kitu ambacho hakiko vizuri, ndugu kwa ndugu tunauana, tunafanyana vitu sio sawa. So mi kwake kwanza nampa pongezi, lakini kwa upande wangu sina wimbo ambao una sound ya SA, na ndio maana akasema Kwaito tunapiga chini. Mi sina wimbo wa Kwaito, and then video ambazo nimeshoot mi naamini ukiziangalia hata Nairobi unaweza ukapata video ya hivyo, hata sehemu tofauti nyingine na SA unaweza ukapata. So haipelekei mtu kujua hii ni South Africa mpaka nikwambie hapa ni South Africa.
Oh, yeah.
Oh yeah. Nedy, fanya kama una introduce the record, kama una chochote unataka kushare kwa fans.
Mi ambacho nitasema ni kama we ambacho unakisema kila wakati, kwanza wavote. Yani kama Omi anaondoka Marekani, haiwezekani tukaachana, inabidi tubebane, yani kwamba kwa pamoja twende tukachukue vitu vyetu turudi navyo.
Most definitely.
So Watanzania waweze kuvote kwa wingi kwenye tuzo za African Entertainment Awards ambazo zinafanyika Marekani as Best International Upcoming Artist, lakini pia kwenye Star QT Awards nipo hivyo hivyo zinazofanyika South Africa. So muweze kuvote kwa wingi kuhakikisha tuzo zinakuja nyumbani. All in all, it's an M problem, Nedy Music, Fine Boy from Tanzania, Mpemba mmoja tu, karibu kusikiliza Kinoma Noma featuring Jux, produced by Alonem na video iko YouTube, Hanscana.
Kizazi sana. Guys, we're signing out. Mimi ni King of Interviews, Lil Ommy, nilikuwa nipo na Ami Girl. Shout out to DJ Slash 1 and 2's Pizzo kwenye kamera.
The Playlist.